Wachimbaji wanawake katika migodi midogo ya Kasi Mpya na Ntambalale iliyoko katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamelalamikia imani potofu katika machimbo ya madini, jambo ambalo hupelekea kupata changamoto mbalimbali kulingana na jinsia yao. Wachimbaji hao wameyasema hayo jana walipotembelewa na timu ya waandishi wa habari wa mikoa ya Geita, Shinyanga na Mwanza, ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa waandishi wa habari ya siku 4 yaliyofadhiliwa na taasisi ya kuendeleza wachimbaji wadogo nchini ya FADEV.
Inabidi tukuhamishe kwa sababu na sisi tumeumbiwa hivyo na Mwenyezi Mungu, na hatuwezi tukakataa kwamba tusiingie kwenye siku zetu. Lazima tuingie kwenye siku zetu na ndio tuendelee kuwepo kuwa hai. Yaani ni hali yetu tumeumbiwa. Lakini sasa katika shughuli za uchimbaji ndio wamejipangia wenyewe, labda hata tuseme tu kwamba ni imani potofu hivyo kwamba mwanaume ndio anatakiwa afike kwenye duara, mwanamke ukiwa uko kwenye siku zako usiingie kwenye duara. Kwa hiyo inatunyima uhuru kiasi fulani na inatunyima faida kwa kiasi fulani, kwa sababu unaweza ukakaa siku 5, 6 au wiki ufike kule. Kwa hiyo chochote kile utakachokuja kuambiwa utapokea tu, hata kama sio.
Hata hivyo, meneja mgodi wa Kasi Mpya Emmanuel Masanja amesema kuwa huwa ni utaratibu wa kawaida kwa wanawake kutoingia kwenye mashimo ya uzalishaji na badala yake wanafanya kazi nyingine ikiwemo kuponda mawe pamoja na kuwekeza hisa katika mashimo, jambo ambalo hupelekea wao kupata mgawanyo wa asilimia za faida.
Na wanaume ni wengi, kwa sababu wanawake hawaingii chini, ila kuna kazi wanazozifanya kama kuwapikia wachimbaji, wanapata share. Lakini pia kuna shughuli zingine za kununua vifaa vidogo vidogo kama vile kamba, vifaa vya uchimbaji mdogo, vifaa vya uchimbaji, wanapata share kwa staili hiyo, ingawa wao hawawezi wakaingia chini.
Aidha, wachimbaji hao wanapaza sauti zao kulaani imani hizo pamoja na kuiomba serikali pamoja na wadau wengine wajitokeze ili kusapoti katika kazi wanazozifanya.
Kwamba serikali ione namna ya kuwaelimisha hao watu kwamba imani potofu wazitoe na waendane tu kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu, wanawake tumeumbwa hivyo, na sio kwamba mwanamke akiingia kwenye siku zake ndio anastopisha madini yasipatikane. Madini ni ya Mungu na ameumbiwa kuwepo. Sio kwamba eti mwanamke akija kwenye siku zake atazuia, au mwanamke akiingia kwenye siku zake amekuwa baraa, amekuwa mkosi. Hapana. Wajisikie tu amani na waijenge hiyo akilini. Ni mila tu watu wamejijengea.
Mimi imani hizo ninazipinga kwa sababu mwanamke sasa hivi kazi anazozifanya hata mwanaume mwingine unakuta hawezi kuzifanya zile kazi. Ina maana hata mwanamke akihusishwa kuingia kule ninakokuambia kwamba kuingia kule kwenye maduara kwa sababu kuna imani kwamba eti hawezi. Mimi ninaikataa na ninaipinga kabisa. Mwanamke anaweza, akiingia kule chini anaweza.
Nilikuwa naomba serikali tusaidie kina mama wachimbaji wadogo wadogo, angalau watuwezeshe, watununulie makarasha na mitaji tunayo midogo, watuongezee ili na sisi tuende sawa na wanaume, tuwe na sisi na unani wa kununua mawe mengi, tufanye mzunguko.